Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika chaneli yetu Alhabibi Sheikh Yahya Tanzania. Ni mwendelezo wa kitabu chetu ambacho kimebeba jumla ya kurasa 500. Ni muhimu juu ya sisi sote, ama ni muhimu juu ya sisi sote kufuatilia juu ya elimu za viumbe. Pia ni muhimu kadhalika sisi kuelezea elimu za viumbe, kwa sababu watu wengi wanaumwa magonjwa ambayo yanatokana na kuamka ama kukua kiroho au kukua kifalme, lakini wengi wamekuwa wakikimbilia hospitalini na wengine wakisema wamerogwa, kumbe ni ukuaji. Kwa hiyo kumbe pana kitu kinaitwa matokeo katika uamkaji wa kiroho au katika maisha ya mtu mwenye rohani. Kuna kitu kinaitwa matokeo, lakini haya matokeo kama hukujua au hukuyafahamu, wewe utasema ni maradhi, utasema kwamba mimi naumwa. Mfano mzuri, hata binti anapovunja ungo kwa mara ya kwanza, akiona ile hali ya kutokwa na ile damu, yuweza kusema anaumwa na akaficha, akajificha, anaweza akasema anaumwa, kumbe ni hali ya kawaida ambayo ipo. Manake ukiangalia kwa sura ya nje, ukuaji wa roho wa kirohani, lakini pia kupevuka kwa mtu wa kirohani, kupevuka kwa mtu mwenye ufalme, yaani moja kwa moja inaonyesha mtu anaumwa au karogwa moja kwa moja. Lakini utakapoeleweshwa, kama sisi tunaelewesha watu ama tunafunza watu, watu wanajua kwamba hii ni kitu cha kawaida. Ndio maana zimekuja syllabus hizi mitaala katika shule za msingi, kuanzia darasa la 4 unagusiwa kidogo kuhusiana na mambo ya kuvunja ungo na kubale, la 5 la 6 ndo unamwagiwa mchele kabisa, la 7 ndo usiseme, mpaka masala ya mimba juu mzazi wa mpango unafundishwa. Kwa hiyo hata kama mzazi hakumwambia mtoto, lakini shuleni amefundishwa, anajua mimi nimevunja ungo. Tuliambiwa dalili za kuvunja ungo ni 1 2 3. Kwa hiyo hata wewe, hata kama ukumuona Alhabibi au kumuona mtaalamu wa haya mambo ya elimu za viumbe na elimu za kifalme, kumiliki falme ya ndani na nje, lakini kumiliki miongoni mwa mali za kifalme zenye kuonekana zisizoonekana, na miongoni mwa mali na hizo hazina miongoni mwao ni elimu, kuwa na elimu kubwa. Kwa hiyo haya yote matokeo haya yote ukuaji huja na matokeo yake. Ukuaji huja na matokeo, kama ilivyokuwa boga huja na majani yake na maua yake, kama ilivyokuwa mvua huja na athari zake, maradi, mafuriko, lakini yote ya yote kwamba mvua ni kitu cha kheri. Sasa miongoni mwa dalili zifuatazo ni dalili zenye kukujuza kwamba wewe upo kwenye ukuaji wa kiroho na wala hujalogwa, au kama si wewe basi kuweza kumsoma mwingine, aweza kumsoma mgonjwa wako, ama kuweza kumsoma mtu yoyote kwamba huyu yupo katika ukuaji wa kiroho, na hata kama karogwa basi huo urogwaji wake amerogwa, lakini ana rohani. Sawa, karogwa lakini ana rohani. Namba moja, utaona kuna mambo mengi yanaongea katika kichwa chako. Yaani pana vitu vingi vinaongea katika kichwa chako. Yaani tuna vitu vingi vinaongea. Kuongea kivipi? Unakuwa unachukulia maanani vitu vingi. Yaani vitu vingi vinaongea katika kichwa chako. Mfano mzuri, nichukulie mfano gani? Mfano unaweza ukawaza, mfano hivi sasa mwaka 2030 itakuwaje? Mwanangu atakuwa na miaka mingapi? Okay, atakuwa na wajukuu, atakuwa na watoto, itakuwa hivi, mimi nitakuwepo, na kama nitakuwepo nitakuwa mazingira yapi? Yaani mtu anakuwa ana mambo kama haya. Hasa wote huu ni ukuaji wa kiroho. Lakini pia namba mbili, mtu anakuwa ni mwenye hasira na vitu vidogo vidogo, au anakuwa na hasira na vitu visivyokuwa msingi. Mfano hii mtu mfano kwenda kufunga maji, labda maji, koki ya maji, alafu akawa afungi vizuri, anafungulia, anafanya shida zake za kuoga ama shida zake za kufua na zinginezo za kuchota maji, lakini afungi vizuri. Jambo hili huyu mtu humkera zaidi kupita hata ambavyo mtu labda angeacha maji yamwagike yote. Yani anapenda kuchukulia maanani vitu vidogo vidogo. Anaweza akawapigiza makelele kwa nini labda mkuzima taa mnavyolala, au akawapigiza makelele sengine labda kwa nini hamkupika, au kwa nini hamkupata chakula, au kwa nini mlikula chai tupu. Yani ni mtu ambaye anapata hasira kwa mambo madogo madogo.
Anaweza kapata hasira kwa sababu mke wake labda kaongea na mtu fulani, ni kitu cha kawaida. Au kupata hasira kwa sababu mume wake labda kamchekea mwanaume fulani. Kwa watu wa kirohani wanakuwa upata hasira kwa vitu vidogo vidogo visivyokuwa na msingi wowote. Lakini pia hawa ambao wanakwenda kukua katika ukuaji wa kiroho uruhusu, maana yake yani waruhusu watu wachache wawazoee, yani hawapendi kuzoelewa na kila mtu. Na ukiangalia pengine mtu ana pesa, ana hela, lakini ukimtafsiria haraka haraka unaweza ukasema analinga. Lakini mtu ambaye anakuwa ni mwenye msimamo kwamba anawaruhusu watu wachache wamzoee, anawaruhusu watu wachache wamzoee, wachache tu wamzoee, tena kwa mipaka fulani. Lakini pia mara nyingi hutumia muda mwingi kukaa kimya. Yeye hutumia muda mwingi kukaa kimya. Kama pana hadithi moja niliwafundisha leo wanangu, nikasema kwamba wanangu wa chuo, nikamwambia kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sala na salam juu yake, anasema tawilu samt, ni mrefu wa kunyamaza, ananyamaza muda mrefu. Na hawa ndo mabingwa wa kiruhaniati, hawa ndo mabingwa wa kiruhani. Anasema tawilu samt, kwa ni bingwa wa kunyamaza, ananyamaza muda mrefu. Wa qalilu dhahik, lakini ni mchache wa kucheka. Pia hawa watu wa kirohani wanakuwa ni tawilu samt, ni warefu wa kunyamaza, lakini waqalilu dhahik, lakini pia ni wachache sana wa kucheka. Warefu katika kukaa kimya, lakini wachache wa kucheka, hawacheki. Kadhalika hadithi ya Mtume akasema, jihadharini na kuchekacheka hovyo, kwani kuchekacheka hovyo kuna huisha imani ya moyo, lakini pia kunaondoa nuru ya uso. Yule mtu anayechekacheka na kuwa nuru yake inakosa uso, inakosa uso wake unakosa nuru. Subhanallah. Lakini pia katika namba 4 tunasema kwamba hawa watu lakini wakiamua kufanya huwa wanafanya kweli. Akiamua kufanya kheri basi huwa anafanya kheri kweli iliyonyooka. Na akiamua kufanya ukilitimba ni anafanya ukilitimba ambao hutoamini kama, yani huwa akiamua kufanya roho mbaya anafanya roho mbaya kumpita hata yule mnyama, hata yule mnyama yule simba yule ambaye anamlalua, mfano swala mwenye watoto mwenye mimba, hasa yeye hufanya unyama zaidi ya ule. Huyu ni mtu ambaye anakuwa kirohani, lakini pia mtu mwenye rohani, au ni mtu mwenye ufalme, au ni mtu ambaye anamiliki miongoni mwa elimu kubwa. Ni mpole, ni mcha Mungu, ni anapenda kutekeleza ahadi, lakini pia anasimamia haki, anasimamia mizani ikae sawa. Lakini akiamua kudhulumu au akiamua kufanya udhalimu, afanye udhalimu kama watu wa kawaida, anafanya udhalimu mkubwa. Kama watu wanaua watu wawili, anaweza kuua hata 20. Kama akiamua kuiba, anaiba kweli. Kama akiamua kuchiti, ni anachiti kweli. Kwa hiyo tuelewe, tujifunze, lakini pia tupate kudadavuliwa. Pengine sisi ni miongoni mwa watu ambao wanazungumziwa hapa, au pengine wadada zetu, kaka zetu, wake zetu, wanaume wetu, lakini mabosi zetu, lakini pia hata watu wengine, walimu wetu wa mashule, wa madrasa. Kwa hiyo haya, huu ndo mfumo wa kirohani mara nyingi, na ukuaji wake na ufalme na mfumo wa falme kubwa. Kwa hiyo kwa haya machache, min alladhina yasma'una alqawla fayaktubuna hasana, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, mashallah.